Na mtazamaji, tukisubiri uchaguzi mdogo wa Ol Kalou ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 16 mwezi huu, basi viongozi wa Kenya Kwanza wametoa wito wa utulivu huku kipindi cha kampeni za uchaguzi huo mdogo Ol Kalou kikielekea kukamilika. Viongozi hao wanaomuunga mkono mgombea wa chama cha UDA Samuel Muchina wakiongozwa na mbunge wa Laikipia Mashariki Mwangi Kiunjuri pia walishutumu mrengo wa chama cha DCP kwa madai ya kuchochea vurugu ili kuwatisha wafuasi wa Muchina.
Oza, oza. Oza, oza.
Kadri uchaguzi mdogo wa Ol Kalou unavyokaribia, viongozi wa UDA na DCP wameelekezana vidole vya lawama kuhusiana na visa vya vurugu wakati wa kampeni zinazoendelea.
Watu wa Ol Kalou wameamua ni Muchina. Hiyo vitina ingine hakuna. Na hata opinion polls kila mahali zinaonyeshana Muchina ako mbele ya hao wengine wote wapinzani wetu. Hata ukiweka pamoja bado Muchina anawashinda. Ndio unaona vitisho vimeanza.
Mbunge wa Laikipia Mashariki Mwangi Kiunjuri ameshutumu DCP kwa kueneza propaganda ili kuchochea mivutano kabla ya uchaguzi huo mdogo. Viongozi hao walisema wapinzani wao wanajaribu kutafuta kura kwa kuibua hisia za huruma.
Maanake wanaanza kusema sijui goons wanakuja, sijui nini. Sisi tuko na kura zetu. Opinion poll inaonyesha tuko na kura zetu. Kwa nini sisi tuharibu uchaguzi ambaye tunashinda? IEBC tunataka kurudia tena. Uchaguzi uendelee tarehe 16. Sisi tuko na amani.
Na nina uhimizo kwa wananchi wetu hapa Ol Kalou ya kwamba tuendelee kudumisha amani kwa sababu uchaguzi utakuja na utaisha na sisi tutabaki tukiwa wananchi wa Ol Kalou. Jambo la umuhimu ni kuambia kwamba wananchi wa Ol Kalou ya kwamba sisi tunajua ya kwamba tarehe 16 ikifika masaa ya jioni uchaguzi utakapokamilika na kura kuhesabiwa, ninajua kwamba ni sisi mimi ambaye nitatangazwa nikiwa mshindi.
Haya yanajiri baada ya vurugu kushuhudiwa kwenye msafara wa kampeni katika eneo la Karunga kwenye barabara ya Ol Kalou Gilgil, ambapo polisi walifyatua risasi hewani kutawanya makundi hasimu yaliyotofautiana. Tukio hilo lilitokea baada ya lori la kampeni la DCP kukutana na msafara wa wafuasi wa UDA, hali iliyosababisha makabiliano. Wakati huo huo, mbunge wa Saboti Caleb Amisi akiwa ameandamana na mgombea wa People's Renaissance Movement Timothy Kariuki alilitaka tume huru ya uchaguzi na uratibu wa mipaka IEBC kudhibiti madai ya ukiukwaji wa taratibu za uchaguzi.
Ol Kalou election by election is guinea pig. You mess Ol Kalou, you are going to mess the general election. How you conduct Ol Kalou gives Kenyans, it gives the Kenyans a picture on how you are also going to conduct the general election. Do not take Ol Kalou simply.
Amisi pia alipinga kauli ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwamba vuguvugu la Linda Mwananchi linapaswa kujiepusha na kampeni za Ol Kalou.